Tutakunyonga na tukuibe. Na ukileta ujinga tunakuweka chini. Na jela ya Kamiti kama ushawahi kuiona ni jeneza. Inakuwa imesondekwa kama jeneza.
Guys, welcome back to my channel. Asante sana kwa the love, for the subscription, for watching, for sharing and everything, for the love. Today we have a guest. Story yake ni moto sana, yani nataka ni welcome. Tuambie shule, maisha ya shule, venye uliingia shule, primary.
Tangu niingie kwa shule nilisoma vizuri sana kutoka hadi standard 1. Lakini sasa ile ilifika standard 4, kwa kuwa nikigeugeu mzazi akakuja akaaga.
Oh, mzazi akaaga. Sasa ukashindwa kuendelea.
Sasa nikashindwa kuendelea.
Sasa kutoka hapo ulikuwa miaka ngapi hivi?
Nilikuwa mdogo tu kutoka nizaliwe mpaka standard 4 nilikuwa mdogo tu.
Like 10 years, eh?
Like 10 years.
Sasa kutoka hapo uliendaje?
Nikaona nifanye ka biashara town. Nikaona kafaulu. Nikaanza mambo ya nini? Kukua mkono mrefu.
Kuiba, kuiba.
Maisha yalizidi na mimi ikanizidi pande yangu mimi nikijiomba. Ilinizidia ndiposa nikuwe na mkono mrefu. Kama tuseme for example sister, wewe ukikuwa na simu pale nikiiona nimeichukua, nikikupata na pesa, hapo ndio kazi yangu ilianzia. Nilijiunga na maboys. Na hao maboys walikuwa wanajitambua, hapana tambu.
Hapana tambua.
Ilikuwa hao maboys wa Kandara walikuwa na hii kikosi ambaye ilikuwa inajiita 42 Brothers. Na mimi nilikuwa mmoja wao. Na tangu siku hiyo nianze kuonja kitu ya umma ama tusimu tu wa umma, nilikuwa nimepata kakitu. Na nikazidi sasa nianze kushirikiana na maboys wengine. Nikaanza kuwanyakura.
Kuwanyakura ndo nini?
Kuwanyakura ni kuwapepeta.
Kuwachapa. Kuchapa umalize ama ni kisu?
Sikuwa nachapa na maliza. Mimi niko na kisu lakini wewe ukileta mistake and happen wrong. Unataka kunipiga ngumi, nitakugonga na hiyo kisu. Ilhali itakudunga, na unajua kumwaga damu ya mwanadamu si vizuri. Hata Biblia inasema hivyo. Nikakambu Ndura. Nikapatana na hao maboys sasa wa Mungiki. Mungiki unajua ni timu ambayo ilikuwa kubwa sana. Na ilikuwa professional team kuliko hata matimu wale wengine. Ikabaki sasa siku ya serikali ya Kibaki. Ikakuwa Mungiki inahitajika. Na wengi wao sister waliaga dunia. Hata wenye ambao tulikuwa tunapita nao kwa barabara waliaga dunia siku ya Meshoke. Nikaona hii maisha si mazuri. Na kitu ambaye iweze furahisha Mwenyezi Mungu ni wachane Ni wachane naye.
Achana naye. Sasa kazi yenu ilikuwa gani vile?
Kazi yetu ni kunyonga, kuiba kitu ya umma, breaking and stealing.
Mnaenda mnanyonga tu watu hamjui ama mlikuwa mnanyonga aje?
Mwizi pahali anapopitia ajuagi ni nani atakutana na yeye. Waweza kutana hata na ukutane na maaskari, ukutane na mtu mzuri, na ukutane hata na mwizi mwenzako. Hapo ndio inakuwa sasa bidii yako ndio ili upate. Lazima upitie hiyo njia. Tutakunyonga na tukuibe. Na ukileta ujinga tunakuweka chini. Lakini si kuua.
Okay. Sasa siku yako ya kwanza kuiba hizi simu nini vibeti ilikuwa aje?
Ilikuwa raha tupu. Juu tulikuwa ukipata pesa ya kwanza Hata kesho unaonaga utapata ingine. Sasa inakuwa ni kama kamuradi. Ni vile unaweza pitia hapo upate
Kamradi.
kamuradi. Mpaka wewe unachangia, unaona, oh, kwa hivyo leo nikitafuta hii, kwa hivyo nitapata uradi kesho ingine. Ukahaba sasa ndio mingi. Juu ukienda kwa club wewe ndio msema ukweli.
Msema ukweli.
Msema ukweli, mimi nikikuja nikikuagizia sister, wewe karibu, wewe kunywa ai ni aje? Wewe kunywa nini? Kachupa. Ama ukunywe nini? Kile ambacho unataka. Kuharibu, mwizi anajua kuharibu. Juu kesho atapata, lakini hiyo si maisha mazuri.
Oh. Atapata. Mazuri. Eh. Sasa penye ulidandiwa ukaona he, hapa nitakufa.
Nilidandiwa.
Ulikuwa umefanya nini?
Hapo sasa niliingiliwa na ushetani wa uroho na wizi mbaya sana. Wizi ambaye ni wa kustua. Sasa nikaingiliana na vijana wengine ambaye walikuwa wanaenda na vitu ambazo serikali ambayo haiwezi kubali.
Kubali. Kama nini?
Kama bunduki, mimi nimeshawahi kuishika hata na mkono. Lakini kwa sasa
Sahi tunajua wewe uko transformed.
nimewachia Mwenyezi Mungu tu.
Tunajua wewe uko transformed sahi. So kulienda aje ndo ujiweke kwa hiyo scenario?
Kwa wale marafiki, hapakosagi marafiki na maadui. Labda wale wakaenda wakaelezewa wale maaskari, huyu mtu si mtu mzuri. Information through askari inakujaga na informer.
So uliripotiwa.
Informiwa. Baada ya hapo nikachukuliwa, nikapelekwa katika station. Ilibaki sasa mimi nizame, nikapelekwa mpaka katika idara la gereza la Kamiti.
Sasa uliaccusiwa kuwa guilty.
Si ati nikakistua nikiwa guilty. Ni pre isomwe. Siku yako ikifika utaenda hearing siku fulani. Utaitika siku fulani. Nikaambiwa nitaitika siku fulani ambapo nilitikia kangaroo court. Inakuwa Kamiti Maximum and Prison hearing. Nikaambiwa ni kotini ya Thika. Na nimekuja hearing mingi sana. Ambapo hearing ya kwanza nilipatiwa kwa muda ambaye mimi sijawahi kuona duniani. Unapatiwa miezi kama 4. Miezi kama 4 ukicalculate ni siku ngapi? Hiyo ni siku ambaye hata watu wako watakuwa wamekusahau. Watakuwa wamekusahau.
Umesahau. Sasa umeingizwa, umeenda na umeingizwa kwa jela.
Sasa nikaingizwa kwa jela. Na kusema ukweli, maisha ya jela si maisha mazuri. Juu ukiingia Kamiti Maximum Prison pale utakuta simba mbili zikiwa zimekaa hivi,
Simba.
pande hii na pande hii. Mlango ndio hiyo. Kuingia hapo ni rahisi, kutoka ni shida.
Ni shida.
Unakuta pande ingine. Ukiingia hapo ukimaliza utakuta mlango ingine. Jela ya Kamiti inakuwa na milango 8. Tangu mbali na hapo simba mbili kupita mpaka huko pale unalala utakuta ni milango 8. Na jela ya Kamiti kama ushawahi kuiona ni jeneza. Na imesondekwa jeneza. Ni kama vile unaona majeneza ikipita pale inakuwa imesondekwa kama jeneza. Na kama nakudanganya, angalia huko sana.
Siku yako ya kwanza ilikuwaje kuingia jela? Ulipitia nini?
Nilipitia masaibu mengi sana juu manake hapa chawa ndio wao wamejaa. Kukula ni shida. Kukunia sasa ni shida.
Kukunia.
Unakuta na watu wengine hapo, watu wengine ambaye ni watu ambaye Wajielewi. Labda mtu amekuwa juu ni mimi nilikuwa D block na D block inapelekwa mpaka serikali. Unakuta huyo mtu amewasi, amekuwa kama wazimu akili,
Amekaa jela sana.
Na amekaa jela kwa muda mwingi sana. Ajui case. Yani akili zake kulingana na vile amefanya maovu ya wanadamu, anakuwa kama chizi.
Haoni kitu kubwa sana.
Haoni kitu kubwa. Sasa ikabidi sasa nivumilie. Na ule usherati na kuwaga huko na ushetani. Hakuna pahali pakosagi ushetani. Hata hii duniani tuko hapa kuna ushetani. Juu kama ni mtu ambaye amesikwa, utakutana na wengine wanajifanya wamama huko.
Na ni mwanamume.
Ni mwanaume. Juu ya shida ya njaa ya tumbo. Lakini ni mtu ambaye Hajiwezi.
Hajiwezi.
Labda familia yao, hana familia yao. Na huyu mtu ni Ni mkora na anataka kukula kitu ya nini ambaye itashiba kule mafuta.
Mkora.
Wewe ukipita na kareshen kale umeajiriwa kwa jela, juu manake kwa jela si ati upate mapato ya kukula ovyo ovyo kama nguruwe. Hapa raia ni kuzuri. Wewe utakula mawetete ili unataka. Lakini pale ni kupita pa.
Pa, pa, pa.
Katone kamoja hivi.
Hiyo ni chakula.
Hiyo ni mafuta. Juu ni moto na imepashwa moto ikachemuka sana, fanya hivi mororo, itakuwa mafuta mingi sana. Si kama hapa raia.
Hebu tuambie venye sasa huyu mwanaume anataka huyu mwingine kunaendanga aje?
Ni tamaa na mtaka yote ukosa yote. Wewe unajikuta wewe unataka ukule vizuri na upate pesa. Pesa iko jela na itakosa. Iko mingi sana, hakuna pahali panakuwa na pesa kama jela. Juu kama wewe ni mzazi umepelekea mtoto yako pesa, akiandikisha hapo kwa list, ikikufikia itapitia kwa watu wangapi? Akikuandikia itapitia kwa kinara. Ule polisi ambaye umeandikisha atapitia kwa kinara. Na kinara ndio ambaye anakuwa na ward. Na kinara, na hakuna pahali pako na pesa kama kinara. Hata ananunuaga mpaka gari. Huyo kinara ndio ambaye huwaga kukukodisha nyumba. Yaani kama kukukodisha nyumba. Juu ukitaka kulala vizuri lazima upatiane do.
Oh. Ndio ulale place hakuna, kuna mattress.
Mattress utailalia vizuri. Juu kama uko na 100 ama 50, kwa nini ukose kulala vizuri kama ni lakini pande ya nini chakula inaitwa sheve sheve. Unajua sheve sheve ni nini?
Sheve sheve.
Sheve sheve ni chakula ambayo iko na mafuta nini. Hiyo ni pande yako ya process. Lakini pale tulikuwa ni vile watu wanakuwa kama wanawake. Kukua kama mwanamke ni kutaka kwako. Juu kama umepelekwa na tamaa ya tumbo utakuwa bibi. Na hakuna kitu huwezi nunuliwa.
Utapeana kila kitu.
Sana sana wale Wakamba ambao wanakuwa na pale kutoka Machakos, hao ndio Wakamba ambaye ni tishio kubwa sana ulimwenguni. Wanakuja wanakuwa wamama. Nao ndio wanaoleka. Wanakuta hata hii basi inafanywa ama party. Kunanunuliwa maswiti, na unajua ilhali ukijua jela iwezi ingia switi. Wewe unashindwa switi inaingia namna gani? Miraa ndio hiyo wamenunuliwa, huyo bibi amenunuliwa hata miraa na harusi inafanywa. Na huwezi kuongea mambo ya harusi ya bibi ya wenyewe juu manake utakufa bure.
Hii harusi ni kati ya nani na nani?
Si bwana na mchumba wake.
Sasa na ni wanaume wote?
Si ndio?
Na wanavaa hizi girls.
Hawezi vaa girls, watakaa kama hivyo. Lakini wewe unajua hata ukipata ukienda hivyo Si mko pamoja nao na huwezi ondoka uende pahali pengine, places zingine, si unaona?
Lakini ni harusi. Unajionea tu.
Wewe unajionea na macho na ukijionea na macho wewe unafuniki.
Unafunikia tu.
Juu ukiongea hiyo story ya hao watu wataku
Tunasikianga hii story ya ukienda na mwanaume, sijui ni kamba, inaitwa kamba. Kamba itatoka.
Which means wacha nikuambie ukweli wa maneno. Unaweza lala na mwanaume, yani mtu kama huyo, kuna sodomizing. Ni mtu ambaye anakuta kama unaona ati kale ni kakijana kamejaza na huku nyuma ona katamani. Which means ulale na yeye na ajui hiyo tabia, uenda kumuingiza kule kwake, sehemu yake ya nini,
Ya nyuma.
Ya nyumba. Unakuta labda unakuta inachomoka ile kitu ambaye inaitwa munyongoro.
Okay.
Na munyongoro ni sehemu yake ya mwili.
Ya mwili.
Na inaweza ruka kutoka hapa mpaka kule. Na hiyo munyongoro dawa yake kwa wale watu tumeshawahi kuona nikiwa katika idara, juu nimekaa katika idara kwa muda mwingi sana. Na nimeshawahi kusikia hiyo story na nimeshawahi kujionea na macho. Inarudishia na moto.
Moto.
Moto, kiberiti cha.
Kiberiti.
Kuimulikisha tu inarudi kama nyoka. Inakaa kama nyoka tu. Kwa hiyo wizi ambaye nilikuwa nimefanya ama kwa ile maneno ambaye nilikuwa nimefanya, nilionelea vizuri niingie katika Biblia ama katika makanisa. Na niliingilia kanisa hapa prison ya Thika, nikakuwa mfuasi wao, ambapo nilikuwa naabudu vizuri na naabudu mpaka watu wanashangilia sana. Juu kama ni wimbo naimba vizuri, kama ni kupiga ile manyiri manyiri napigisha mzuri mpaka watu wanafurahia. Na hapo ndio sasa ndio niliona juu sasa nimefungwa na nimepelekwa katika idara ingine ya Maranjau, niwache hiyo kazi. Na niliomba Mwenyezi Mungu tangu siku hiyo. Niliomba Mwenyezi Mungu na akanijalia, na ninaombaga wale wengine ambao ni wa mkono mrefu, ambayo wako na tamaa ya vitu za wenyewe, kuona vipocha za watu ama simu ama kudunga ama kufanya dhambi zozote. Mungu awasaidie wawachane na hiyo kazi kabisa.
Uliingia jela miaka ngapi? Ulikaa miaka ngapi?
Jela ni tofauti tofauti ya miaka, juu unaweza shikwa umalize wiki. Na tangu hapo niliingia katika jela kama 5 hivi.
Ukishikwa ukaachiliwa?
Nashikwa naachiliwa, hata sikai wiki juu ya tamaa.
Unashikwa tena maybe ukifanya kitu ingine.
Nashikwa tena napelekwa jela ingine, nashikwa tena napelekwa jela ingine, kati ya miaka 10. Na hiyo miaka 10 ambayo ingefaa nikuwe nikisaidika nikiwa katika ulimwenguni huu.
Ni siku gani ilikuwa siku mbaya zaidi kwa maisha yako? Yenye ilikuwa mbaya sana kwa maisha yako?
Kwa maisha yangu siku ambayo ilikuwa mbaya ni siku ile ambayo nilishikwa nikiwa kama first offender. Juu mtu akishikwa anakuwa first offender, mtu ambaye hajashikwa. Mtu ambaye ameshikwa mara nyingine ya pili huwa anakaa star. Ndiposa ukuje jukumu la tatu, unakuwa ordinary. Na kati ya ordinary unakuwa kama wewe ni jailbird. Sasa wewe unajulikana hata jela, kila jela hii unajulikana. Huyu ni mtu yule wa kushikashikwa ovyo ovyo. Wewe ni jailbird. Na badala ukuwe jailbird, afadhali wachana hiyo maneno. Na mimi vile ningeomba sana sana, naomba kila laheri ya wale watu ambayo wako na mkono wa tamaa, wachana naye. Juu Mwenyezi Mungu anaweza kukubariki na njia nyingine. Fanya kabiashara, unaweza uza tu matunda, ufanye biashara na upate mapato. Lakini tamaa, Haisaidii, hasa generation ambaye iko wakati huu ni generation iko na tamaa mingi sana. Na hata ukiangalia kulingana na situation, siku ile Ruto aliapishwa, hii town iliharibika sana. Juu watu walikuwa ni tamaa kuiba mali ya wenyewe, mali ya wenyewe. Na watu waliangamia sana hiyo siku. Kwa hivyo tujifunze na hao watu. Tuache kukaa kama hao watu wengine. Wale watu wa mkono tamaa. Na juu maduka zimefungwa hiyo siku ambaye alitangazwa. Ni vizuri sana akitangazwa kama president. Na juu tunampenda. Na hakuna mtu apende kiongozi ambaye Mwenyezi Mungu amemjalia. Lakini tamaa, hasa maboys, wacha hiyo tabia. Hii serikali inakuja, si serikali ambaye itatambua mtu wa mkono mrefu. Na ni serikali ita protect kulingana na vile wanatuahidi watatu protect, watu protect na njia ambayo inastahili. Ile advice naweza patia mtu, ile advice naweza patia mtu yote anakuja hapa tao, akuwa akijua kuna Mungu. Ukuwa ukijua wewe umekuja tao, kama ni biashara unataka, hata kama kununua kitu, enda kwa duka. Wale mama mboga, fanya biashara zenyu. Tuache tamaa na vitu za wenyewe. Ukitaka ukisibiwe, weka gangari. Usipokaa gangari, wewe utafundishwa tu. Na utajiona na utakuwa gangari. Weka kipocho yako mbele mama. Angalia simu yako, angalia kipocho yako. Mtoto ndio huyu umebeba na bega, naye bag umebeba na bega. Wewe weka kitu yako mzuri. Ama uchanuliwe na wale ambaye ni watu ambaye ni mkono mule Hii ni tao.
mrefu.
Usipojichunga utachungwa. Hivyo ndio tu ndio naweza sema. Watu wakae na mali yao vizuri, na wenye ambayo wanafanya hiyo tabia, kusema ukweli na Mungu awajalie, siku itafika. Hakuna mtu ana siku yake ya kufika.